Naomba tukae. Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mbaruk Nassor, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi, ni mabalozi tu, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, Waheshimiwa viongozi wetu wa dini mlioungana nasi hapa leo, Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, nilidhani na we balozi kuona uko pale. Ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, waheshimiwa mabalozi mliokuwepo na mlio hapa leo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hey, hiyo kazi mbona imeishiwa betri? Mnaogopa? Nianze kwa kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kuweko leo hapa. Aidha, kwa namna pekee niwapongeze waheshimiwa mabalozi ambao leo mmeapa na wale ambao hawakuapa lakini wameteuliwa, wamenyanyuliwa wawili ambao tayari walishakuwa mabalozi, wamepangiwa tu vituo. Niwaambie hongereni sana. Kama alivyosema waziri, uteuzi huu umechukua muda. Umekwenda, umerudi, umekwenda, umerudi. Lakini kilichoibuka ni nyinyi hapa ambao mko hapa, pamoja na wenzenu ambao bado vibali vyao vya kwenda nchi tulizowapanga havijarudi. Kwa hiyo waziri amesema hapa ni uteuzi wa vijana na wengi wenu ni chini ya miaka 45. Sasa hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba hatupeleki nje mkafanye ujana. Na kwa wale tuliowapa idara, hatujawapa idara mkafanye ujana. Tumeteua vijana tukijua kwamba ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa mitandao. Taarifa nyingi ni mitandao, mawasiliano mingi ni mitandao. Na nyinyi vijana mko wepesi zaidi kwenye hayo, kupekua zaidi na kusoma huko kwenye mitandao na kujua habari zilizoko ulimwenguni leo. Lakini pia mtakuwa wepesi kufuatilia mambo yanayowahusu. Kwa yule ambaye atapangwa kwenye nchi anawakilisha nchi nyingine nyingi, mtakuwa wepesi mkiwa vijana kuliko wakiwa wazee. Mzee kila akifikiria ninyanyuke niende na kule niende na kule na kule, ngoja nipumzike kwanza, nitaenda mwezi ujao. Lakini nyinyi imani yetu mtakuwa wepesi zaidi kufanya hivyo. Lakini pia kufanya kazi zenu kwa wale watakaobaki hapa ndani, mtakuwa wepesi kufanya kazi zenu. Lakini pia tumechukua kutoka maeneo tofauti. Tunajua kwamba wawakilishi wetu nje wanatakiwa kwa watu wa fani tofauti. Kuna maeneo ambayo lazima tupeleke watu wa ulinzi. Kama mnavyoona kuna jeshi na mavyeo vyake hapa, lakini kuna wengine na suti zao ambazo hamwezi kuwajua, lakini na wenyewe watakwenda maeneo ambayo tunahisi kuna haja ya kuweka watu wa aina hiyo. Na wale wengine tumechagua kwenye fani za biashara, tumechagua wanadiplomasia, tumechagua wenye uzoefu kwenye kazi za Umoja wa Mataifa wako hapa. Tumechagua fani mbalimbali tukijua kwamba fani zenu zitakwenda kutusaidia. Kwa hiyo mimi niwape hongereni sana, na ninajua na hakika kazi iliyo mbele yenu mtaiweza tu. Hakuna lisilowezekana, mtaweza tu. Lakini kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, nchi yetu sasa hivi inakadiriwa kuna watu karibu 58, 59, kila mtu na idadi yake, tutajua vizuri mwakani tukiendesha sensa. Sasa kati ya watu wote hawa, kuteuliwa kwenu kunaonesha kwamba kuna viwango vya uaminifu mmeonesha kwa serikali au vya utiifu pia mmeonyesha kwa serikali, na serikali nayo kuwapa imani ya kuwapa kazi hiyo popote pale mtakapokuwa, mkatuwakilishe kama mabalozi wetu. Hivyo basi, wakati nawapongeza, nataka pia mkumbuke kuwa mna majukumu makubwa mbele yenu. Hata hivyo, napenda niwahakikishie kuwa nimewateua kuwa mabalozi kwa kuwa nimejiridhisha kwamba mnao uwezo wa kutimiza majukumu hayo. Na katika hilo, kwa kuwa ninyi ni mabalozi wangu wa kwanza kuwateua. Toka nimekuwa rais, nyinyi ndio bachi ya kwanza mabalozi nateua. Wengine wote nilishiriki kwenye uteuzi, lakini sikuwa na idhini ya mwisho ya uteuzi. Kwa nawasihi sana, kafanyeni kazi. Tumesema kazi iendelee, nendeni kafanyeni kazi na msiniangushe. Miongoni mwa mabalozi niliowateua leo, kama nilivyosema, mmetoka kwenye fani mbalimbali, lakini wengine mmekuwa ndani ya wizara hiyo, hasa wale waliopata idara. Wengi mmekuwa ndani ya wizara hiyo, na wengine mmetoka kwenye kada nyingine. Baadhi yenu mtakwenda kutuwakilisha ng'ambo, lakini wengine mtabaki hapa, mtakuwa mabalozi nchini. Lakini majukumu yenu yote yanafanana. Jukumu la kwanza mnalokwenda kufanya ni kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati yetu na mataifa mengine pamoja na taasisi za kimataifa. Hata kama uko hapa nyumbani, bado kazi hii inakukamata, kwa sababu utaalikwa kwenye mashughuli ya mataifa mengine ambayo yanafanyika hapa. Tutakwambia nenda, na unapokwenda pengine utakuwa nafasi ya kuongea, kwa unatuwakilisha taifa lako katika mataifa mengine. Lakini kama ambavyo nilikuwa nikisema mara nyingi, Tanzania hatuwezi kuishi peke yetu peke yetu, lazima tuishi na wenzetu. Tanzania leo inahitajika sana ulimwenguni, leo na kesho, kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma. Lakini nasi tunauhitaji ulimwengu sana kuliko tulivyokuwa tuki uhitaji huko nyuma. Hivyo basi, jukumu lenu mabalozi ni kuhakikisha nchi yetu inashirikiana na mataifa na taasisi za kimataifa, hata wale tunaotofautiana kimtazamo kwenye baadhi ya maswali, bado tunatakiwa kuwa nao karibu na kujenga urafiki zaidi na mataifa ya aina hiyo. Lakini jukumu lenu la pili ni kuhakikisha mnalinda maslahi ya nchi yetu kule mtakako kuwepo. Kama mnavyofahamu, dunia inaendeshwa kwa ushindani miongoni mwa mataifa. Kutokana na ushindani huo, wakati mwingine kumekuwa na hujuma mbalimbali zenye lengo la kuathiri hali ya usalama na shughuli za kiuchumi katika nchi. Hivyo basi, ni jukumu lenu mabalozi kuhakikisha mnalinda taswira ya nchi yetu kwenye anga za kimataifa kwa kuisemea nchi yetu vizuri, na pale penye upotoshaji ni jukumu lenu kunyoosha taarifa na kutoa ufafanuzi wa kutosha kuhusu maamuzi mbalimbali tunayoyachukua. Hampaswi kuwa kimya. Nitashangaa balozi, unaulizwa taarifa za nyumbani katika nchi ulio au pahali ulipo, unasema sijapata taarifa kutoka capital, kwa hiyo sijui kinachoendelea. Huo sio balozi. Balozi ni saa zote awe na taarifa za kwao kwenye fingertips. Mengine mtasemeshana ndani, nadhani kabla hamkuondoka, waziri na watu wengine watakuja kuambia kabla hamkuondoka. Lakini tumesema kwamba dunia leo ni ya ushindani, na kuna moja kazi ya mabalozi kuhakikisha usalama wa nchi yake. Dunia yetu leo inakumbwa na janga la COVID-19 au Uviko 19. Hili ni janga la kiafya, lakini linaathiri uchumi. Kwa niwaombe sana, asubuhi ya leo kama alivyosema waziri, tulikuwa na si mkurugenzi cheo gani wa CDC Africa ambaye tulikuwa tunazungumza naye, na akawa ananiambia ndani ya Umoja wa Afrika kuna mambo mengi yanafanyika yanayohusu misaada ya COVID kwa nchi za Kiafrika.
Lakini sikupata kusikia kutoka kwenu wale wanaohead madeski ya Afrika, AU na mengineyo, kwamba huku kuna aina hii ya msaada, huku kuna aina hii ya msaada, tukipita hapa tutapata msaada wa hapa. Sijapata kuona. Kwa hiyo niwaombe sana kule mnakopelekwa, kama kuna njia za kupata aina yoyote ya kupambana na hili janga, mwende mkajifunze na mjifunze kutafuta kwa ajili ya nyumbani. Jukumu la tatu ni kutafuta fursa za kiuchumi kwa nchi yetu. Hapa sasa ndio inakuja diplomasia ya kiuchumi. Na wote mnajua kwamba kuendesha ofisi za kibalozi na kuhudumia diplomasia ni gharama kubwa, lakini tunafanya kwa sababu tuna matumaini ya kwanza kuuza nchi yetu vizuri ulimwenguni, lakini pili kushirikiana na wengine katika kujenga uchumi wetu. Na hapa nataka nisisitize wizara na balozi zetu zote kuhakikisha mnatangaza vivutio vilivyopo nchini vya uwekezaji, vya kiutalii, vivutio vya aina yote. Lakini pia mzitangaze fursa za uwekezaji zilizopo pia nchini. Wote mnaelewa kwamba sasa tunabadilisha sera yetu ya uwekezaji. Kuna sheria ambazo tunazibadilisha. Kuna mazingira ya biashara na ya uwekezaji ambayo tunayabadilisha ili kuyafanya yawe rafiki zaidi na wawekezaji kutoka nje. Kwa wote wale mnaokwenda vituoni mnatakiwa kuyajua haya, na mkifika huko hayo ndio ya kuzungumza na watu huko ili kuwavuta wengi waweze kuja, tuje tushirikiane katika kujenga uchumi wetu. Lakini swala jingine ni kutafuta masoko ya bidhaa tulizo nazo nchini. Mkiondoka mtapata taarifa zote, bidhaa gani Tanzania inazalisha kwa kiwango gani, masoko ni yapi, yapi hayana masoko. Lakini soko kubwa kubwa sana liko ndani ya Afrika. Tumezoea kuuza Japani, Ulaya, Marekani, China, sijui wapi, lakini ndani ya Afrika kuna soko kubwa tu. Kwa mfano DRC moja, tupeleke yote tunayozalisha hapa Tanzania, bado hayajatosha DRC kwa ukubwa wa lile nchi lilivyo. Kwa hiyo kazi yenu pia ni kutafuta masoko na kupendekeza njia nzuri ambazo tunaweza tukafanya biashara na hizo nchi ambazo mnakwenda. Ukiacha masoko, kuna utafutaji wa fursa za masomo kwa wale ambao mnakwenda nchi ambazo kihistoria wamekuwa wakisaidia kutoa fursa za masomo kwa Tanzania. Tunasoma ripoti mbalimbali, taarifa mbalimbali zinazosema kwamba umoja huu umetoa nafasi kadhaa za masomo kwa Tanzania. Zilizotumika ni hizi tu, nyingine zimekwenda ovyo. Commonwealth kwa mfano, tumekwenda kule kwenye mkutano tunaambiwa sisi kila mwaka tunatoa nafasi 26 kwa Tanzania. Sasa unarudi huko unauliza, hivi ni nani wanakwenda nafasi za Commonwealth? Kidogo sana. Nyingine zinakwenda. Na nchi zingine na nchi zingine utakuta mambo hayo yapo. Naomba kama mnakokwenda zipo, basi mhakikishe zinafika nyumbani na zinatumika ipasavyo. Tuna kazi kubwa, na kama mnavyojua mpango wetu wa tatu wa miaka 5 tumeweka suala la human development, ambapo elimu ni sehemu moja ya hiyo. Kwa hiyo tuombe sana tutanue wigo wa kwenda kufundisha watu wetu katika maeneo mbalimbali ili warudi watumikie nchi. Jukumu lenu la nne kama mabalozi, mnatakiwa kuhakikisha mnalinda na kutetea maslahi ya Watanzania waishio nje, diaspora kwa jina maarufu, walioko nje, kwa sababu wapo nje, wanaishi nje, lakini mioyo iko ndani, iko nyumbani, na wanataka sana watambulike, lakini wachangie nyumbani. Kwa hiyo balozi, ukiwa karibu na hawa utakuwa unawapa moyo zaidi, kwa sababu kule waliko hawatambuliki kama wa taifa lile. Huku nyumbani tukiwapa mgongo, tunawaacha katikati, wanakuwa watu wasio taifa. Sasa mtu asio taifa duniani, na hata kama analo kusema mimi ni Mtanzania, lakini hana connection na Tanzania, inakuwa kidogo haikukaa vizuri. Na tunaambiwa na Benki ya Dunia kwamba Tuna kiasi cha Watanzania kama milioni 1 hivi wako nje. Na Watanzania hawa katika mwaka 2018 walichangia nyumbani dola za Marekani bilioni 48 kwa njia zozote zile, remittances walioleta za nini za nini za nini, zikipita tu zinarekodiwa zimefika bilioni 48, ambapo nchi zilizoongoza wakati, ngoja niweke rekodi zangu sawa, Watanzania ni milioni 400 na milioni 70 dola za Marekani ndizo zilizoletwa nchini na Watanzania, lakini ulimwenguni ndio hayo mabilioni niliyoyasema, bilioni 48. Na nchi zilizoongoza kwenye hilo ni Komoro, Wangazija wako kote huko Faransa, wapi wapi wapi, wanachuma wanapeleka nyumbani. Lakini Gambia, Lesotho, Cabo de Verde, Liberia, Zimbabwe, Senegal, Togo, Ghana na Nigeria. Tanzania bado hatujaingia kwenye listi ya tunaofaidi na diaspora yetu. Na tunajua Tanzania kuna diaspora wa miaka mingi wako nje. Kwa hiyo ile department iliyoko hapa iwa coordinate vizuri mabalozi wetu ili waweze kuwashika Watanzania wanaokaa nje na waweze kutuchangia. Juzi nimekwenda Burundi nikakutana na Watanzania wanaoishi kule kwa hali ya unyonge walionayo, lakini kumbe wakisikia mafuriko wanachanga wanaleta. Wakisikia sijui Kariakoo imeungua juzi, wanasema Kariakoo imeungua, wamesikitika kweli, mama tuambie tuchangie nini kuirudisha tena Kariakoo. So wako kule, lakini mioyo yao iko nyumbani na wako tayari kuchangia nyumbani. Kwa hili ni kundi muhimu ambalo mabalozi mnatakiwa kwenda kufanya nalo kazi vizuri. Mambo mengine muhimu ambayo napenda kuhimiza wizara ni kuhakikisha kwamba mnalinda rasilimali zetu kule nje mnakokwenda. Nchi yetu ina majengo, viwanja, magari na vifaa kadhaa huko nje. Na viwanja tumekuwa tukivishikilia, waziri, kwa miaka mingi, na sifa kubwa tuna viwanja kadhaa, lakini havijengwi wala havifanywi nini. Maeneo mengine tumenyang'anywa viwanja. Kwa mabalozi nadhani nendeni mhakikishe viwanja vile mnavishikilia vizuri, majengo yaliyopo yanawekwa kama vitega uchumi, kisaidiana na wizara. Waziri amesema hamna deni nami, nimetoa mambo yote yanayotakiwa, na mkiniletea concept au proposal ya ujenzi katika maeneo mbalimbali, na lenyewe pia tutalifanyia kazi, tuone jinsi tutakavyoweza kuendeleza viwanja vyetu ili tuwe na vitega uchumi kule nje pia. Jambo jingine ambalo nalisisitiza tu, waziri umelisema vizuri, ni kuhusu sera yetu ya mambo ya nje. Nisisitize tu kwamba ifanywe basi kwa haraka ili tujue sasa tunaposema tuna sera mambo ya nje tunasimamaje kama Tanzania, maeneo yetu ni yapi, na ulimwengu tuelewe hivyo. Sera tulionayo ni ya miaka mingi, miaka 20. Mambo mengi yameshabadilika ulimwenguni, nasi hatuna budi kubadilika pia. Kubadilika kwa mema, sio tu kubadilika lazima tubadilike. Kwa hiyo niwahimize kuharakisha mchakato huo wa sera ili tuendane na mazingira ya sasa ya kidunia. Lakini pia ningependa kusisitiza mambo mengine mawili. Moja ni kufanya mapitio ambayo tujitahidi katika kufanya mapitio hayo ya sera, tujitahidi kukaa kwenye misingi yetu. Misingi yetu ya Tanzania. Toka wakati huo tulikuwa tuna misingi ya non-alignment. Je, tumeachana nayo, tunakwenda nayo? Kwa baadhi ya siasa za nchi huko ulimwenguni bado tunakwenda na non-alignment. Kwa mambo kama hayo ni ya kwenda nayo. Sisemi ujamaa na kujitegemea, mnaweza mkautafsiri kwa hali ya sasa, lakini mkauweka. Lakini yale ya nje kama non-alignment na mengine tuyaangalie vizuri. Lakini la pili, diplomasia ya uchumi. Diplomasia ya uchumi ambayo sekta ambazo tunatakiwa kuziangaza ni utalii, biashara, uwekezaji, uchumi wa kidigitali, Uchumi wa buluu ni katika mambo ambayo tunatakiwa kuyawekea mkazo kwenye sera yetu. Lakini tunapozungumza diplomasia ya uchumi, pia tujumuishe mambo mengine kadhaa. Kwa mfano, tunaposema utalii una mambo mengi. Kuna mikutano naweza ikaingia pia kwenye sera yetu, hiyo utalii wa mikutano, lakini michezo, utamaduni wetu, kuandaa matamasha na kuita watu waje kuangalia utamaduni wetu. Lakini karibuni hivi Wizara ya Afya nimeona wamekuja na sera ya utalii wa afya, ambapo wanajitahidi kuweka vituo vya umahiri, centers of excellences, ili watu waje, na tumefanikiwa vizuri pale Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Tuna watu kutoka region yote East Africa, wakati mwingine SADC, wanakuja pale kwa ajili ya operations za moyo. Sasa vitu kama hivyo lazima mabalozi mvijue na muweze kutangaza huko nje. Lakini pamoja na hayo, na kuombeni sana mabalozi, sababu balozi ni kila kitu. Mniruhusu nitumie jukwaa hili kusema mambo mengine mawili ambayo yako kwenye taifa letu sasa hivi. Na moja ni hili la miamala ya simu za mkononi, kutuma na kupokea fedha. Tulianza hii system au mfumo mwezi huu wa Julai, lakini baada ya kuanza kelele nyingi, wananchi wakalalamika, nasi kwa sababu ni serikali sikivu tukapokea maoni yao. Tulitumia kama wiki tunakusanya maoni ya wananchi wanasemaje, na baadaye nikawataka mawaziri wawili wa mawasiliano na teknolojia ya habari, lakini na waziri wa fedha na taasisi zao wakae walifanyie kazi. Tunatarajia kupokea maoni ya kamati tuliyoiunda tarehe 29 kesho kutwa, na baada ya hapo tutajulisha umma tunakwendaje kwenye hili. Nachotaka kusema, makato haya tuliyaweka kwa nia njema tu. Nchi yetu sasa hivi wakulima wameamka na kilimo kikubwa, lakini wakivuna wanashindwa kutoa mazao yaliko kuleta kwenye maeneo ya masoko. Tatizo ni njia za vijijini hakuna. Kwa sehemu ya fedha hii au sehemu kubwa itakwenda kwenye kujenga njia za vijijini, tuwafanye wakulima watoe mazao walete kwenye masoko, wafaidi jasho lao, lakini na bidhaa zile zisizoharibikie mikononi ziende kwenye masoko. Lakini pia kila mmoja kati yetu kule alikotoka nyumbani kuna vilio vya maji. Kwenye maji tumefanya 74%, tunadaiwa 26%. Fedha hizi tumekusudia pia ziende kwenye maji. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, tumesikia vilio, tunakwenda kuangalia njia nzuri ya kwenda na hili. Lakini hizi tozo nataka niseme zipo, ila tutaangalia njia nzuri ambayo haitaumiza watu, serikali ipate na maendeleo yaendelee, kazi iendelee. Swala la pili ambalo ningependa kutumia jukwaa hili kulitolea ufafanuzi ni upandaji wa bei ya mbolea. Kuna kilio cha kupanda kwa bei ya mbolea ndani ya nchi, na hii imesababishwa na kwamba kwa muda mrefu viwanda vya mbolea kule ulimwenguni havikuwa vikizalisha. Viwanda vingi kama mnavyojua, makampuni mengi yalikuwa yamefungwa nje kutokana na balaa la COVID, lakini hata kazi zilisita kufanyika. Wale wakulima wanaolima mashamba makubwa kule Ulaya walisita kufanya hivyo. Lakini baadaye ikajulikana kwamba ili janga lipo na lazima tujifunze kuishi nalo, kazi ziendelee. Kwa ulimwengu wote sasa wamefuata Magufuli philosophy kwamba janga lipo, tuishi nalo, lakini tusijifungie, twende tukafanye kazi. Sasa hivi wote wameingia, kazi zimerudi duniani, makampuni yamefunguliwa, wenye kilimo wanalima. Kwa hiyo kuna kinyang'anyiro cha mbolea ndani ya dunia na ndicho kilichopandisha bei hizo. Kwa hiyo Niwahakikishie tu wananchi kwamba serikali tunalijua hilo na tumeshachukua hatua za makusudi ili kuhakikisha mbolea inapatikana ndani ya nchi na inapatikana kwa bei ambayo wakulima wataweza kuafford au kuweza kununua. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi kwamba maana kuna hofu kwamba msimu huu wa 21-22 watu hawatalima. Niseme kilimo kipo, serikali inajitahidi kuhakikisha mbolea iko hapa. Lakini moja kati ya hatua, kuna kiwanda kikubwa cha mbolea kinajengwa pale Dodoma. Tutahakikisha tunatoa msukumo wote kimalizike kwa haraka ili waanze kuzalisha msimu unaofuata mbolea itoke hapa hapa nchini. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu waheshimiwa mabalozi, nihitimishe kwa kurudia kuwapongeza ambao leo mmeapa na mlioteuliwa. Nawahimiza mkajitahidi kufanya kazi kwa bidii, maarifa, weledi, nidhamu, uadilifu na uadilifu mkubwa. Kumbukeni kwamba ninyi ndio kioo cha Tanzania nje ya nchi hii au nje ya nchi yetu. Nawaaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Kazi njema.